Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC tunaye Abu Shatir pamoja na katika studio zetu za Columbia, South Carolina, pamoja kutoka katika jiji la Dar es Salaam anayezungumza naye ni Dr. Patrick Nigula, na leo hii vile vile tunaendelea mazungumzo yetu, tunamfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ametembelea miji ya Musoma mjini, Bunda pamoja na sehemu kadhaa za katika maeneo hayo. Katika mahojiano ya leo tunaye Jumbe. Jumbe, hebu tuelezee mapokezi ya Watanzania Musoma mjini kwanza, pamoja Bunda na sehemu kadhaa za hapo.
Patrick, niseme tu kama ambavyo nilitabiri jana, mapokezi ya Mheshimiwa Lissu yanaendelea kuwa makubwa hatua kwa hatua jinsi tunavyoendelea leo. Leo kwa kweli Musoma, kwanza nikianza na Bunda barabara ilifungwa kwa sababu zilipo ofisi za Chadema ni barabarani, watu walijaa na tumekuta polisi wako pale wanasaidia magari kupita, lakini watu walikuwa ni wengi sana, wamefunga barabara na Bunda kwa kweli nafikiri mitaa yote na vitongoji vyake Bunda watu walikusanyika pale kwa ajili ya kumsubiri Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini baada ya kutoka Bunda tulielekea Musoma, ambapo sisi kwa mipango yetu Musoma tulikuwa tunafikiri ni sehemu ya kupita na kusalimia tu, kwa kuwa tulikuwa tumeshatanguliza fomu zetu, lakini mafuriko niseme haya ni mafuriko ya watu tuliyoyakuta, hakuna mtu aliyetegemea. Jana tulikuwa tunazungumzia habari ya Shinyanga iliyokuwa imefunika matukio yote ya nyuma tangu Mheshimiwa Lissu aingie nchini, lakini tulipofika Musoma tukakuta mafuriko ambayo kwa kweli mitaa yote ya mji wa Musoma watu walikusanyika wakajaa. Eneo ambalo lilikuwa limeandaliwa halikutosha kabisa. Na baada ya hapo tulielekea Tarime, na Tarime kama inavyojulikana kwa upinzani na ni kweli watu wa Tarime wana mahaba na Lissu, inajulikana kwa sababu ya kazi zake nyingi alizozifanya Tarime. Tarime tulitegemea mafuriko na tumekuta ni mafuriko makubwa ya watu, na kwa kweli yamefunika hata ile Musoma yenyewe. Kwa hiyo ninachoweza kusema, kila hatua tunakokwenda mbele, mapokezi ya Lissu yanazidi kuwa makubwa makubwa ya kushangaza. Mimi binafsi sijawahi kushuhudia mapokezi ya aina hii ya mwanasiasa.
Sasa Jumbe, umetuambia kwamba Shinyanga kulikuwa kuna watu wengi na mmefika Bunda, Musoma na Tarime. Unasema ya kwamba katika maeneo ya Bunda, Tarime na Musoma mafuriko ni makubwa zaidi kushinda mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo swali ni hili, unaweza kutuambia kwamba wana Tarime na Musoma na Bunda wako tayari kwa mabadiliko haya ambayo tunategemea kuletwa na Mheshimiwa Tundu Lissu?
Ndio. Kwa kweli niseme tu kwa sababu kwanza mkoa wa Mara nafikiri wote tunafahamu kwamba ni ngome imara kabisa ya Chadema, na ni ngome ambayo haijatikiswa kama ambavyo baadhi ya maeneo yalitikiswa kwa baadhi ya viongozi kuhama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza tulitegemea mapokezi makubwa, japo yamekuwa makubwa makubwa kupitiliza. Kwa hiyo kwa kifupi, mkoa wa Mara kama ambavyo umekuwa, mkoa wa Mara uko tayari. Sioni kama kuna jimbo hata moja litabaki CCM kipindi hichi cha uchaguzi huu.
Je, unafikiri wakina mama wa Musoma, Bunda, Tarime na Shinyanga wako tayari katika mabadiliko haya? Unawaambia nini wakina mama?
Akina mama siku zote kwenye mikutano hii ya kisiasa huwa kitu cha kwanza ambacho huwa kinajulisha kwamba eneo fulani tayari liko tayari kwa mabadiliko huwa ni akina mama. Hii mikusanyiko mikubwa ninayokueleza Dr. Patrick ni kwamba akina mama ndio wamekuwa wengi hata kupita wanaume. Nilisema mwanzo wakati tukiwa Ikungi tulishuhudia akina mama wakiwa wengi, wengine wakiwa wamebeba watoto wachanga. Jambo hili limejitokeza tena leo hasa Musoma. Watu walikuwa ni wengi, akina mama walikuwa ni wengi, unaona wengine wamebeba watoto wanajaribu kutafuta nafasi za kupenya wamuone Mheshimiwa Lissu. Tulivyofika Tarime imekuwa Tena kwa sura nyingine ya tofauti, kwa sababu hata wale vijana ambao wanasaidia kuhakikisha eneo la mkusanyiko liko salama na kujaribu kuweka hali shwari, tumekuta ni akina dada ndio wanaoongoza hiyo operation zaidi kuliko akina kaka. Kwa hiyo tayari hii inaonyesha kwamba mwamko wa kina mama ni mkubwa mkubwa sana katika mkoa wa Mara, na hii ni picha tosha kwamba ni mkoa ambao umeshaamka kimabadiliko, na sioni dalili yoyote ya CCM kushinda katika maeneo haya kabisa.
Swali letu tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu haya. Unasema nini kuhusu au mwito wako ni nini kwa wanadiaspora kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu?
Wito wangu wa kwanza kabisa kwa wana diaspora, kwanza kwa kutambua kwamba diaspora ni kundi muhimu sana kwa mabadiliko ndani ya nchi yetu. Ni kundi ambalo lina exposure na linatambua umuhimu wa mabadiliko pengine kuliko watu wetu wa kawaida wa ndani. Kwa hiyo kwa umuhimu huo na kwa kutambua kwamba kampeni ni gharama, kampeni ni gharama na zinahitaji rasilimali nyingi, rasilimali watu, zinahitaji rasilimali vitu na rasilimali fedha kwa wingi sana. Kwa hiyo na tunafahamu Mheshimiwa Tundu Lissu kwa miaka mitatu amekuwa hayupo nchini na alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo diaspora ni kundi muhimu sana ambalo linaweza likasaidia kuongeza nguvu ya kirasilimali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatuwezi kukwama kuwafikia Watanzania kona yeyote ile, maana Watanzania wanamhitaji Tundu Lissu afike kila kona. Kufika kwake tu hiyo inatosha kurudisha ule upepo wa kisiasa ambao tuliukosa kwa muda mrefu sana na ambao utasababisha tukapate ushindi wa uhakika kabisa mwaka huu.
Kama tunavyoona ratiba yenu ilivyoipata inasema kwamba mnaelekea katika mkoa wa Arusha. Kwa Arusha umejulikana sana kwa kuongozwa na mbunge wetu Rema.
Ndio.
Hebu tuambie, unawaambia nini wana Arusha kuhusiana na ujio wenu?
Kama unavyofahamu Dr. Patrick, Arusha ni ngome nyingine imara kabisa ya Chadema na ni jiji ambalo halijayumba kwa muda mrefu, liko ndani ya Chadema. Arusha ni kati ya jiji ambalo tunategemea kuona mtikisiko mkubwa sana atakapoingia Tundu Lissu. Wana Arusha, nataka niwape tu taarifa kwamba Lissu anakuja na ni kesho jioni tutakuwa Arusha, lakini shughuli yenyewe itakuwa ni kesho kutwa. Kesho tutakuwa Karatu, lakini kesho kutwa asubuhi tutaingia Arusha. Nataka niwaombe wana Arusha wawe tayari, wasije wakakubali kufunikwa na Tarime. Naamini kabisa Arusha kutatokea mafuriko na mitaa ya Arusha siku hiyo, naamini shughuli zitasimama kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante sana David Jumbe kwa kuungana nasi kutoka moja kwa moja. Nafikiri uko katika mkoa wa Mara, kama unaweza ukanisahisha ni Mara au Musoma hapo. Asante sana kwa kuungana na Swahili Villa Online TV.
Ni mkoa wa Mara, na sasa tayari tumeshasogea, tuko mkoa wa Simiyu tayari kwa ajili ya kuendelea na kazi hiyo asubuhi kabla hatujaelekea mikoa ya kanda ya kaskazini.
Asante sana David Jumbe kwa kuungana nasi.
Shukrani sana Patrick.